Alex na Chausiku, yaani ndoa yenu haijatimiza hata mwezi mmoja, tayari mmeshaniita. Kwani kuna shida gani?
Si huyu Alex, yani hata sijui amekuwaje siku hizi.
Mimi ndo na shida au ni wewe?
Hebu acheni kuzozana.
Sikia mshenga, kwa hapa tulipofikia, sidhani kama nitaweza kuendelea na hii ndoa. Mi naona bora tuachane tu.
He, yani ndo umenioa hata mwezi haujaisha unataka uniache?
Sasa kama ndoa yenyewe siifurahii, unataka niendelee nayo ili nigundue nini?
Hebu subirini kwanza. Chausiku, wewe unaifurahia ndoa yako?
Yaani mimi baada tu ya kutoka honeymoon sijawahi kufurahia ndoa yangu kabisa.
Unasema hujawahi kufurahia kabisa wakati haya yote unayasababisha wewe.
Kwani mnaisha kuzozana kwa kutumia mafumbo? Hebu nielezeni tatizo ni nini?
Tatizo ni kwamba huyu mwanamke namfanyia kila kitu, lakini hanipi haki yangu ya ndoa na wala hana muda na mimi. Yaani humu ndani tunaishi kama mtu na dada yake.
Chausiku, kwani unamfanyia hivyo mume wako?
Tatizo nakuwa nimechoka sana kwa sababu kazi zote za nyumbani nafanya peke yangu. Yaani yeye akiwa nyumbani hata haoni kitu kimekaa vibaya, hasogezi mpaka mimi nije nisogeze.
Kwa hiyo, unataka mimi niende kazini kutafuta pesa kwa ajili ya matumizi ya familia na bado nije nifanye kazi za nyumbani?
Sijasema huwa unafanya kazi za nyumbani, lakini si ungekuwa unanisaidia hata mara moja moja ukipata nafasi.
Siwezi kufanya huo ujinga hata siku moja. Mimi kazi yangu ni kutafuta pesa tu. Kazi za nyumbani ni za kwako.
Alex, naomba uwe mtulivu.
Unataka niwe mtulivu kwa lipi? Kwa kweli mimi siwezi kumwendekeza huyu mwanamke. Kwanza hizo kazi za nyumbani anazosema zinamchosha ni zipi?
Wewe unaongea hivyo kwa sababu hujawahi kufanya hizi kazi za nyumbani, lakini kama ungekuwa unafanya hizi kazi ungejionea mwenyewe.
Basi mimi naomba tufanye hivi. Weekend hii Alex, utafanya kazi zako zote nyumbani na hakikisha mke wako hafanyi kazi yoyote ile, ili ujue kama kweli mke wako ni mvivu au la.
Hakuna shida, nitafanya hivyo, lakini nakuhakikishia Chausiku lazima nimuache. Kwa sababu hizi kazi ni ndogo sana, yaani hata nikiishi mwenyewe naweza kuzifanya vizuri bila shida yoyote.
Chausiku, si uko tayari kwa hilo?
Mimi sidhani kama ni jambo zuri kumwacha mume wangu afanye kazi za siku nzima peke yake, lakini kwa sababu ameamua mwenyewe, mimi nipo tayari. Alex, mbona unasinzia?
Tafadhali, naomba uniache nipumzike kwanza. Yaani leo nimechoka sana.
Yaani kufanya usafi wa nyumba tu unasema umechoka, wakati bado hujaosha vyombo, bado hujafua na bado hujapika chakula cha mchana.
Yaani bado kazi zote hizo? Kama ni hivyo, basi mimi nimekubali kuwa hizi kazi zinachosha. We endelea tu na kazi zako.
Hata kama umekubali, lakini lazima leo umalize kazi zako zote kama ulivyoambiwa na mshenga.